Kanisa lina nguvu. Sasa kabla sijaleta, kwa sababu tumetoa nafasi ya shuhuda, matendo makuu ambayo Mungu anayafanya, tutakuwa tunatoa nafasi moja moja kwa matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya. Tuna dada yetu Mama Dr. Constantina Mwiru, tampa nafasi ya kushuhudia jinsi Bwana alivyomtendea juu ya mtoto wake ameugua muda mrefu, na lengo la ushuhuda ni kujenga. Inawezekana umehangaika matibabu kila maeneo, lakini Yesu yupo. Kwa hiyo nimkaribishe Mama Dokta, karibu. Nakupa uwe huru, kwa sababu lengo ni kujenga na kuwasaidia wengine. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sauti yangu inatosha, mimi ni mwalimu.
Haya.
Nafikiri nasikika vizuri huko nyuma.
Mnasikia huko? Wala sio na wasiwasi.
Bwana Yesu asifiwe. Wengi nafikiri wananifahamu.
Wengine hawakufahamu.
Hawasionifahamu, mimi naitwa Constancia Firi Makaburi. Nikitaja hilo jina nafikiri kila mtu atakuwa ananifahamu sasa. Na nimeolewa na Dr. Mwiru. Huyu ni mtoto wangu wa pili, anaitwa Benedicto Joseph Mwiru. Huyu mtoto baada ya likizo ya korona ya wanafunzi mwaka jana alifanikiwa kwenda shuleni wiki moja. Ilipofika siku ya Ijumaa, ina maana wiki ilikuwa haijatimia, kwenye saa 10 usiku akaamka, akawa anakohoa. Sisi kwa sababu tunajifanya ni wasomi, tukaamini kwamba itakuwa ni hali ya hewa nje imebadilika. Basi asubuhi tulipokucha, nikaambia baba yake mpeleke hospitali, mimi naenda kuripoti kazini. Kama kutakuwa kuna jipya lolote utanijulisha. Na huo ni utaratibu wetu, kama yakiwepo basi huwa anafanya hivi. Kweli akampeleka, aliporudi akasema hospitali wamesema kwamba ni kifua tu cha kawaida, akapewa amoxicillin. Kweli alitumia zile dawa baada ya siku 5. Baada ya kumaliza zile dawa sasa hali ikaonekana imeongezeka zaidi tofauti na ilivyokuwa awali. Bado tulikuwa tunajipa matumaini kwamba itakuwa hali ya hewa sasa hivi sio nzuri, kwa sababu kwa ni kipindi cha mwezi wa 7 sasa kwenda wa 8. Tukasema mabadiliko ya hali ya hewa inawezekana yanachangia. Basi hali ikaendelea hivyo, lakini sasa siku zinazozidi kwenda hali inazidi kubadilika. Ikafikia hatua sasa dawa hazifai, anatakiwa achomwe sindano asubuhi angalau aweze kupata nafuu. Tukaenda vile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alikuwa anachomwa sindano moja. Ikabidi sasa abadilishwe tena aanze kuchomwa asubuhi na jioni. Tukawa tunajua sasa hiki ni nini. Ikafika hatua mtoto tulikuwa tunamwanika nje kama nguo, yani kwamba tunahisi kwamba labda ndani ni baridi, sasa ngoja tumtoe nje, labda akipata jua lile la asubuhi mwili unaweza ukachangamka. Lakini bado haikusaidia. Ninapozungumzia kukohoa wapendwa, simaanishi kukohoa ambako nyinyi mnakujua. Namaanisha kwamba yani kama mtu akipita nje ya nyumba hawezi akahisi ni mtu anakohoa. Mtu anaweza kafikiria labda kuna mbwa mtoto ndani anajifunza kubweka. Ile hali ikaendelea vile. Ikafika hatua sasa sina usiku, sina mchana. Mtoto kadri anapopewa dawa hali inabadilika. Badala ya kupona sasa, lakini sasa cha ajabu akaonekana sasa ananenepa. Anapofanya ile tendo la kukohoa na anaitisha chakula. Kwa hiyo matendo anataka aende kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ikafika inabidi kwamba lazima chakula kiwepo ili kwamba akianza kukohoa anapoita chakula, chakula kipatikane. Mtashangaa matendo mawili ya kukohoa na kula yanaendaje, lakini alikuwa anayafanya. Na alikuwa anaweza kukohoa mpaka masaa 6. Siku hiyo sasa ikafikia hatua mimi mwenyewe nilikuwa ni mwoga sana kuendesha gari, kutembea usiku, lakini ilifikia hatua sasa nilikuwa naweza kutoka usiku kwa sababu mume wangu mara nyingi alikuwa akai hapa. Kwa hiyo natoka usiku kwenda na mtoto hospitali. Inaenda vile nikahama nyumbani kwangu, kwa sababu nyumbani kwangu ndo kuna shida, nikahamia kwa mama yangu Shangani. Labda wenyewe nisaidie, lakini bado hali ikaonekana sio nzuri. Kila mtu anayekuja kumwangalia mtoto nyumbani anashangaa hiki ni kitu gani? Ligula nimeenda mpaka siku saa 9 usiku akasema haiwezekani. Kwa inabidi apewe referral leo hii, kesho ondoke naye. Kweli nikaondoka naye kwenda Muhimbili. Cha ajabu mkiwa mnafika kwa daktari, mtoto amekuwa yupo cool, ametulia. Kwa hiyo daktari anamtibu mgonjwa ambaye anamuona pale ambaye ako hoi. Ukifika kwa daktari anamtibu, atamwandikia dawa, mtarudi. Sasa mkisharudi huko nyumbani ndo balaa lake mtaliona. Kwa hiyo maisha yakaenda hivyo, Muhimbili nimeenda wakamtibu, nikarudi naye hapa, hali ikawa inabadilika tena, narudi. Kwa hiyo nikajikuta siku 3 niko Mtwara, wiki 3 niko Dar. Siku 3 niko Mtwara, wiki 3 niko Dar. Maisha yakawa yanaenda hivyo. Yanaenda hivyo, naendelea kwenda kwenye maombi, naendelea hivyo, tunapeleka hospitali, maisha yanaenda, lakini hali ya mtoto haionekani kubadilika.
Sasa ikafikia hatua nikatoka sasa, nikawa nimeenda Dar. Nikaona labda nikienda Dar ndio inakuwa nafuu kidogo kuliko nikiwa hapa. Tunaenda kwenye maombi, tunarudi, tunarudi. Sasa siku moja nikapeleka, yani nimaliza hospitali zote Muhimbili, nikaama, nikaona yule daktari huyu mimi naona anielewi. Nikaama, nikamtafuta kaka mmoja ambaye tulisoma naye shule naye daktari. Asa ngoja nimtafutie daktari mwingine wa watoto. Akanitafutia daktari Lugalo. Nikabadilisha, nikamwambia hospitali ya jeshi, nikaona labda huku nitapata tiba. Mtoto ameenda kule, daktari amemuona kweli, akasema sasa mimi nakupeleka kwa daktari mwingine akamuone. Labda yeye atakuwa na jibu la zaidi. Huyo ni daktari bingwa, atamwangalia vipimo vyote. Kweli nikaenda hadi pale, nishama tena hospitali hapo, nimehamia Rabinisia. Nilishaenda Rabinisia mara ya kwanza nikashindwa, nikaenda Lugalo nikarudisha tena Rabinisia. Daktari anatakiwa anaonekana Jumamosi tu saa 10. Mimi natoka Mwandege. Kwa hiyo naenda inabidi niwahi kule, na namba natakiwa uwahi saa 1 ili umuone saa 10. Kwa hiyo lazima nyumbani utoke saa 11. Tumefika pale, daktari amemwangalia mtoto. Sasa bahati nzuri na siku nilifanya maombi sana. Mtoto kwa mara ya kwanza anakoa mbele ya daktari. Daktari anashtusha. Sasa mimi sijawahi kuona mtu anakoa hivi. Na kulikuwa na madaktari wengine, ikabidi waite madaktari wengine. Jamani, huyo mtoto anayekoa huko chumbani kwangu mnamsikia? Hebu nisaidieni. Wakaandika vipimo pale vingi sana. Lakini akatoa vipimo, afu daktari akasema nitamwona Jumamosi ijayo. Katika vile vipimo vilivyotolewa, hakuna hata kimoja ambacho kilionyesha kina shida. Huyu mtoto na umri akafanyiwa CT scan. Wakasema huyu lazima afanyiwe CT scan, inawezekana kwenye njia yake ya hewa labda kuna tundu dogo ambalo sisi tunashindwa kulingamua kwa vipindi vingine. Akaangaliwa. Lakini tumetoka pale Jumamosi, nikaja Mtwara Jumatatu. Ijumaa nikatoka nikarudi Dar. Lakini nimefika kule na daktari anaangalia anasema picha yake iko vizuri. Lakini wakati huo anasema nimfanyie hiki kipimo, kuna kipimo natakiwa nimfanyie kingine, lakini kama hiki kinasoma hivi siwezi kumfanyia tena. Nikiwa kama mzazi, mtoto namuona huyu ana udogo kwamba akiambiwa kitu asielewe. Unamwona kwamba mtoto anaonekana amekata tamaa kulingana na machozi yanamlengalenga kulingana na majibu aliyopewa na daktari. Aliamini kwamba labda leo tiba yangu itapatikana. Na daktari akampa maneno ya kumtisha. Naona sasa daktari akahisi labda anaigiza. Akaambia ukija tena hapo mimi nitakutoboa kooni ili uweze kama upumue vizuri kama huwezi kupumua. Kwa kweli mimi mwenyewe niliumia kwa sababu ni mtoto wangu na namjua. Kweli natoka. Lakini wakati nafanya hizi purukushani zote, siku moja nikawa nimeenda benki. Nataka nisa nipewe hela, maana nilikuwa siwezi kumpakia kwenye basi, siwezi kumpakia kwenye ndege. Ni lazima nitumie private car. Kwa hiyo nimeenda pale ili nipewe hela kwa ajili ya mafuta niondoke. Maana kwenye gari nitampakiaje? Nimefika pale nakutana na kaka mmoja anafanya pale boa benki.
Yohana.
Yohana. Akaniambia kwani una shida gani? Nikamwambia Yohana unanichelewesha kwa sababu mimi huwa tunaenda sana pale. Nikamwambia unanichelewesha leo hii ni saa 6 mchana. Nikamwambia natakiwa niondoke nimpeleke mtoto hospitali. Huyu mtoto kila siku nasikia anaumwa, anaumwa nini? Nikamwambia anakohoa. Sasa kukohoa ndo nikamwambia sio hivyo unavyofikiria. Akaniambia sasa kama ndivyo, hebu mpeleke kwa mchungaji pale kanisani wakamwangalie, wakamwombee. Kwa kweli mimi nilimjibu moyoni. Nikasema hivi anafikiri mpaka sasa hivi sijaenda kweli kanisani. Anafikiri mimi sijawaona wachungaji. Pale sikutaka kumjibu chochote kwa sababu ni mtu ambaye amenizoea, sikutaka kumjibu chochote. Nikamwambia sawa. Akaniambia kabla hujaenda Dar basi uje. Nikamwambia sawa. Mimi ndio sasa hizi akili yangu inawaza nimpeleke mwanangu, hali imeshabadilika, nimpeleke hospitali. Nimetoka pale mimi sikutaka hata kumpigia hata simu kumwambia nimeenda wapi. Naona alitegemea labda Jumapili angeniona. Mimi nikatia gari yangu mafuta, nikaondoka na mtoto. Nikampeleka hospitali. Lakini ndo naenda hivyo nakutana na changamoto hizo. Nikawa nikienda pale ananiuliza, umempeleka mtoto kanisani? Umempeleka? Lakini sasa mimi mpaka nikawa namuona kero. Nikamwambia yaani huyu angejua mwenzake situation yangu sasa hivi, naenda hata kwenye kuchanganyikiwa. Basi tumeenda hivyo siku moja nikamwambia mimi nisione hata ugumu kwako ni ipi. Kwani usimpeleke tu? Nikamwambia nitampeleka. Akanitumia namba. Nikapata namba ya mchungaji. Nikampigia kia nikimpigia tuonane tuonane. Nakumbuka siku baada ya mimi kumpigia, akaniambia nitakupigia baadaye. Akaja akanipigia kwenye saa 1 niko maeneo ya Bima. Ile simu sikupokea. Simu ile sikuipokea. Nikasema yani mimi nimempigia mchana wote, yeye hakutaka kupokea na mimi sipokei.
Nakwaga bize watu wengi
Nikasema na mimi sipokei simu.
sipokei simu.
Kweli sikuipokea ile simu. Nikafanya shughuli zangu zote, nipeleka pale, nikachukua nilichokihitaji, nikarudi nyumbani. Ilikuwa inanilazimu kila nitakapoweka mguu wangu lazima huyu mtoto nitembee naye. Siwezi kumwachia mtu yoyote kwa sababu mimi mwenyewe nakosa amani. Na ninajiuliza nikimwachia mtu hivi ile hali ikianza yeye anamsaidiaje? Tumeenda hivyo siku baada ya kumtafuta sana, mara mwisho nimempata tena akaniambia nipo Tandahimba, nenda utakuta mchungaji Jeni pale.
Yaani mimi namfahamu before, yaani tumecheza wote.